Kampuni ya Leni Hotel na Blue Coast Investment kwa pamoja wametoa madawati hayo ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha adha madawati na kuisha.
Tunaona sasa kwamba baada ya wanafunzi kupata madawati, matokeo mmeyaona, hususan katika mkoa wa Geita ambao sasa umekuwa wa kwanza kitaifa kielimu baada ya matokeo ya darasa la saba. Hii inaonyesha kabisa kwamba elimu bure inao nafasi kubwa katika maeneo yetu ambayo tumeweza kuipokea na kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza.
Kwa hiyo tunaendelea na mkoa na wilaya ya Geita na penyewe niliahidi madawati 200. Kwa hiyo jumla atakuwa madawati 300. Tunaendelea kukamilisha ile agizo la rais wetu ili wanafunzi waendelee kukaa vizuri, wasiendelee kuwa wanakaa chini.
Wilaya Chato kwa sasa ina uhaba wa madawati 3,000.
Wilaya ya Chato tulikuwa na upungufu kubwa wa madawati wa takriban madawati 28,000, lakini tulitumia mbinu mbalimbali, mikakati mbalimbali kuweza kupunguza upungufu huo. Kwa sasa huu upungufu umebakia takriban madawati 3,000.
Wakipokea madawati hayo yenye thamani ya shilingi milioni 22 na laki 5, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chato Tobias Ntagamwamba amesema ushirikiano walioonyesha wadau ni wa kuigwa.
Tunawashukuru sana, lakini salamu tazifikisha kwa wananchi wa Chato kwamba jamani, wapo wadau wenzetu, marafiki zetu ambao wametuchangia kutusapoti katika utekelezaji wa mradi wa madawati katika shule zetu za misingi. Kwa hiyo nafikiri salamu hizo nitazifikisha.